Moving on, football stakeholders in Embu are calling on the county government to set up a stadium management committee to manage the newly renovated Moi Stadium. Embu Branch FKF Chairman Charles Njage called on the county government to ensure that players and the other talented youth from the county are tasked with the maintenance of the facility.
Embu, vijana wetu wamejipanga in Embu. Hii uwanja ya Embu Stadium itasaidia sana kuleta mafans wetu, kuleta ma stakeholders hapa Embu waweze kusaidia na kusupport vijana wetu wa mpira. Pia ni nafasi mzuri ya kuonyesha gavana wetu ya kwamba akisupport hao vijana wetu wa mpira, akiwapea kazi, akishikana na wao waweze kusaidia pia kung'arisha mtaa wetu, pia wapewe kazi hata ya kumaintain hii uwanja yetu, wataimaintain kwa sababu wao wenyewe ndio wanaosaidika na hii uwanja. Sisi kwetu tunasema ni asanti, na pia tunaambia vijana wetu waendelee kutia bidii. Kuna zile timu zinacheza Division 1, kuna zile timu zinacheza County League, kuna zile timu zinacheza Division 2. Tunawaambia waendelee kutia bidii.
Of course kwa football challenge lazima zikuwe kila mahali, kama equipments, mostly players hawajakuwa maybe na boots, uniforms, mipira pia zimekuwa kidogo. So tunaomba national government na county government wakicome through waamue kusupport mpira hapa Embu, talent ziko na tuko sure tutaenda far.
Ile muhimu ni county tu ikame up together, hawa vijana wasipotee bure, at least tuone kama hii county yetu inaweza sponsor team moja, at least icheze hizo level za juu, because having a team from here tunaweza toa vijana wengine wengi sana nje, rather than kutoanga kijana moja hapo unaenda kutafutia nafaa. Hii yetu itakuwa because teams will be coming here, they tap talent, na hii yetu bado ina grow talent from the local.
Now, Desai FC are the Red Bull 4-2 score champions after defeating Harike FC 4-1 in the final, completing an extraordinary rise from the brink of elimination to glory. The crowning moment at the end of an electrifying tournament also meant they have booked their place in the world final, which will take place in Leipzig, Germany this August. Mohamed Hassan and Peter Ball each scored twice to steer Desai past Harike, who found their consolation goal through Ali Fauz on a day filled with emotions.
Played together before, we know each other. We've experienced the tournament before, and we just put the experience, our past.